Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Tuko pale Kursk nchini Urusi. Hali inazidi kuwa ngumu sana kwa Ukraine. Katika siku iliyopita, wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi 370. Wanajeshi wa Ukraine wamepoteza magari 8 ya kivita. Magari hayo vimo pia vifaru. Pia kuna magari mawili ya kivita ya M2 Bradley. Magari ya M2 Bradley ni magari yanayotengenezwa nchini Marekani. Kuna magari mengine 5 ya kivita ya kawaida pamoja na mifumo miwili ya mizinga. Jumla kuna magari mengine madogo 8 ya kivita. Taarifa inasomeka hivyo kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Inasemekana kwamba vikosi vya Urusi vinazuia mashambulizi matatu ya Waukraini katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi hayo kuelekea Lyubimovka katika mkoa wa Kursk katika siku iliyopita tu, na kuzima mashambulizi pia karibu na Kremyanoye, karibu na Kamyeshevka. Pia mashambulizi yamezimwa karibu na Cherkasskoye Porechnoye. Kwa kuongezea, katika siku iliyopita vitengo vya kikundi cha kivita pia vilizuia mashambulizi ya maadui kuelekea makazi ya Lyubimovka. Wakazuia mashambulizi dhidi ya Kremyanoye, Kamshievka na Cherkasskoye Porechnoye. Kwa sababu hiyo basi, hadi wanajeshi 40 wa Ukraini waliuawa na wengine kujeruhiwa. Hawakuishia hapo. Warusi walizuia majaribio ya jeshi la Ukraini kuingia katika mkoa wa Kursk kupitia katika miji mingine pia. Vikosi vya Urusi vimezuia majaribio 5 ya jeshi la Ukraini kuingia katika mkoa wa Kursk siku iliyopita. Ni maeneo ya Novoput, ni maeneo ya Medvezhye.
Uchafu ndo ulikuwa umeanza
Taarifa inasema kwamba vikosi vya Urusi vikisaidiwa na ndege za jeshi pamoja na vitengo vya mizinga vilizuia majaribio 5 ya jeshi la Ukraini kuvunja mpaka wa Urusi kuelekea makazi ya Novoput na Medvezhye. Ni zaidi ya wanajeshi 60 wa Ukraine wameuawa au kujeruhiwa. Magari ya kivita yameangamizwa na kutekwa, mengine yameharibiwa kabisa. Taarifa inasema kwamba kuna ndege za Urusi zinafanya mashambulizi makali sana katika mkoa wa Kursk. Ndege za jeshi la Urusi zimefanya mashambulizi kwa wanajeshi wa Ukraini karibu na makazi 19 katika mkoa wa Kursk na makazi 17 katika mkoa wa Sumy. Mkoa wa Sumy ni mkoa ulio katika nchi ya Ukraine. Mkoa wa Sumy ndio mkoa unaopakana na mkoa wa Kursk wa Urusi. Wizara hiyo ya ulinzi imeongeza kuwa ndege za Urusi pamoja na vitengo vya ufundi walifanya mashambulizi kwenye hifadhi za brigedi za 21, 41 na 115 za Ukraine. Brigedi za 82 na 95 zimeangamizwa. Brigedia ya kwanza ya walinzi wa kitaifa wa Ukraine imesambaratishwa. Kuna brigedia ya 101 na brigedia ya 103.
Wamala
Brigedia ya 107 nayo haikubaki salama.
amani gona wayesheshera.
Mashambulizi hayo yametokea katika maeneo ya Berovodi, maeneo ya Broski, maeneo ya Bunyakino, maeneo ya Grukov. Pia kuna eneo la Zuravka, kuna eneo la Kucherovka na maeneo mengineyo. Hali inazidi kuwa tete sana kwa wanajeshi wa Ukraini katika mkoa wa Kursk. Inasemekana kwamba tangu kuanza kwa mapigano katika mkoa wa Kursk, Ukraini wamepoteza zaidi ya wanajeshi 18,130.
Waijuka byanasa byawe.
Ukraine pia wamepoteza vifaru 132. Ukraine wakapoteza magari ya kubeba wanajeshi na silaha zaidi ya 97, magari 64 ya kivita yakaangamizwa, magari ya kivita madogo 842, magari ya kawaida 541. Yote yamesambaratishwa. Na mpaka leo hii tunapotoa taarifa hii, inasemekana kwamba Urusi inazidi kuizingira Ukraine katika mkoa wa Kursk. Ukraine wanajaribu kuvunja ngome za Urusi, kuingia deep inside Urusi, lakini wameshazungukwa kila sehemu, yaani hawana pa kupita. Ndio maana utasikia kwamba Urusi imezuia mashambulizi 5, Urusi imezuia mashambulizi 7, Urusi imezuia mashambulizi 10. Mashambulizi hayo yanazuiwa katika miji tofauti tofauti, katika vijiji tofauti tofauti katika mkoa wa Kursk.